Kama sio mwaka 2015. And nilipata tatizo ambalo lilinipofusha jicho moja. So kwa muda, what's up nini? So kwa muda nimekuwa nikiwa na jicho natumia ni moja na ile lingine lina halioni. So ni ulemavu, lakini it's not something ambayo naweza kusema kwamba ni
Aliyekuwa star muziki nchini Tanzania Vanessa Mdee, ambaye kwa sasa makazi yake ni rasmi nchini Marekani ambapo anaishi na mpenzi wake Rotimi, ameweka wazi kwamba ni kwa muda mrefu sana amekuwa ana ulemavu wa jicho. Yani Vanessa Mdee jicho lake moja halifanyi kazi. Hii inatokana na tatizo ambalo alikuwa amelipata miaka 6-7 iliyopita. Vanessa Mdee ameweka wazi kupitia Instagram yake ambapo alikuwa live usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, kwa kusema kwamba ni kwa muda mrefu sana amekuwa akisumbuliwa na jicho, yani ana ulemavu wa jicho. Hii inatokana na kupata mushkeli kwenye jicho lake ambayo ilipelekea kabisa kwamba asiweze kuona kabisa. Hatua hii imefikia baada ya watu kuanza kumsakama Vanessa Mdee kwenye mitandao ya kijamii kwamba Vanessa Mdee ana makengeza. Kama ambavyo unafahamu, mashabiki wamekuwa ni watu ambao wanaongea negative na positive, ni watu wa kukosoa tu. Kuna watu wa kazi yao ni kukosoa tu, yani hata ufanye mazuri vipi watakosoa tu, kwa nini hujavaa hivi au kwa nini uko hivi. So Vanessa amekuwa akisakamwa sana kwamba ana makengeza, ila anajaribu kuyaficha. Sasa jana Vanessa Mdee ameweka wazi kabisa kwamba ana tatizo la kutoona jicho moja na yeye ni mlemavu, na ameamua kuweka wazi kwa mashabiki wake ili waweze kufahamu. Kama ulikuwa umepitwa na hilo, unaweza kumtazama hapa Vanessa Mdee akiweka wazi kuhusiana na tatizo hilo ambalo amekuwa nalo sasa kwa zaidi ya miaka 6. Hii ni E-Trend ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, to follow huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.